Akamwambia leo lazima nilale na wewe. Biblia inasema akamsogelea akamkamata. Alipomkamata, Biblia inasema Yusufu akasema, nitawezaje kufanya dhambi hii nikajitenga na uso wa Bwana? Mimi siwezi. Akasema mimi siwezi. Mama yule alikamata joho. Sasa wewe utaniachia joho alafu timua, maana mwanzilishi wa kutimua kwenye mbio za uzinzi ni Yusufu. Sasa yule mama akamwambia, nitaona leo, nitaona leo. Biblia inasema Yusufu akaendelea kumwambia sawa tu mama, utaona leo. Anaangalia mlango ulivyowekwa, la anaangalia koti lake pale, lakini Yusufu akasema ni sawa, ni sawa. Biblia inasema ikafika wakati yule mama akamsogelea. Alipomsogelea akamkamata kwa nguvu. Sasa Yusufu yeye akaona hapa ni mistake moja ameifanya huyu mama, wacha nimwachie nini jamani, ile joho langu. Wakati anaendelea jamaa akaachiwa. Maana yake Yusufu akajisalimisha, lakini mama akabaki na joho lake. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Jina la Bwana Yesu na libarikiwe. Mwanzilishi wa kutimua mbio kwenye uzinzi ni Yusufu, sio wewe. Unadanganywa na maharage, unadanganywa na chipsi mayai, unadanganywa na viazi, unamsaliti Yesu. Nataka nikwambie mchana wa leo, Yusufu akamwachia. Sasa yule mama akabaki na joho hili, akasema nitafanyaje, nitafanyaje? Akatunga uongo mwingine, uongo wa ghafla.